Unaoona hapo fukara, uchumba wa kuzaliwa kwao ulifanyiwa kwenye ufukara, hata mahari zikatolewa kwenye ufukara, ndoa ikafungwa kwenye ufukara. Na leo kwa sababu ni mafukara, siku ya harusi ikimalizika tu siku ya harusi hivi, mzazi wa binti anakwenda, leteni hizo zawadi zilizotolewa, nina madeni mengi. Waadventista wa Sabato mafukara, na wako hapa. Si mwezi uliopita tumeyafanya haya, wako hapa mafukara. Badala ya kuona binti yako amepata milioni 30 ukafurahia, alafu kaenda ukampetipeti mgongoni, mwanangu, nenda kale maisha na kale kakuilima, unakatia moyo, kijana wangu, nitunzie binti yangu, nilindie binti yangu, na wewe binti linda haka kavulana. Wana milioni 32 wanaondoka, maisha yao yanakwenda kuanza salama, wananyang'anywa. Na nimeshuhudia, niliunganisha ndoa mahali fulani, zikatolewa milioni 32 zawadi, maharusi wakapewa milioni 4, 28 zikachukuliwa na wazazi. Na wakitoka hapo ni Waadventista wa Sabato, wakitoka hapo, Bwana ni inakuhitaji, ni mpofu. Ni kweli ni mpofu na maskini. Rafiki zangu, maneno haya ni magumu na yanaumiza, na ndiyo maana kanisa limefika hapa. Ndoa ikafungwa kifukara, na mchungaji amekuja naye kifukara. Baba kuja hapo anapigiza vikoti vyake tu, fukara. Wanamaliza wanakwenda kwenye sherehe ya kifukara, maana mafukara ndio wanaocheza dansi. Ulishawahi kuona wapi waheshimiwa wanarukaruka? Ni mafukara ndio utaona wameweka. Na sasa wameleta hivi vyombo hapo, utaviona, si watavichukua kesho kutwa waipeleka pale ukumbini kwenda kuchezea dansi, watarukaruka, watarukaruka. Kuliana mwana nkima kwilolera bana, ulikuwa umeshindwa wapi? Mafukara, yani ukiona mafukara ndio wanafanya hivyo. Wenye akili walio nazo wametulia, wanachoka choka hapo, kimaliza wanatawanyika. Kandoa kamefungwa kifukara, bibi harusi ameolewa na kafukara, amekwenda na yeye ni fukara. Wakifika baada ya wiki moja, ufukara unakuja kihalisia sasa. Na ndiyo maana vijana wengi hapa sasa hivi hawataki kuoa, kufunga ndoa kanisani. Mafukara watafungaje ndoa kanisani? Anasema gharama ni kubwa. Na ukiuliza wamekuambia mahari shilingi ngapi? Maana mafukara wanatoza mahari. Wote wanaotoza mahari wote ni mafukara wote, hata wewe ni fukara tu. Wewe unayenitazama, si umetoza mahari juzi? Habiswa tulibanani tuzu tulibanani wakale na milioni 3 mwanike wao pegeke. Na kijana naye kwa sababu ni fukara, anaelewa utamaduni wa kwao, anatoza milioni 3, ana shilingi 700,000. Fukara. Hata anapotembea unamuona tu, utaona tu anavyojivuta. Fukara. Na amekusanya wale wazee mafukara eti waende wakampigie debe. Kana kutwa kazee nako kwanza hakana dini, ingawa kako kanisani. Hata kama ni kazee ka kanisa hakana dini, kafukara. Milioni 3 kamekusanya kaka zake wapagani, ndio wanajua kuongea vizuri. Milioni 3. Kwa kijana anatoka hapo anakwenda kwa binti. Sasa binti, sikia, tutumie tu shortcut baba. Kwa kweli nakupenda Marwero, nakupenda sana. Wanatumia shortcut. Halafu wakitoka hapo kesho kutwa eti mhubiri, mahubiri yametolewa hapa, wanakuja tumejitoa kubatizwa.